Walipotuweza wenzetu na sisi hatujitambui, yao wanafanya, lakini wakati huo huo ya kwetu wanapanga kuharibu. Hawaishii kwenye kufanya yao tu. Na hii hata watu wa mpira wanafanya, kina Chamwanga anapanga timu yake, lakini anahakikisha na upande huo ikiwezekana afungue Tigo Pesa ili mambo yapate kuwa rahisi. Na madrasa ndiyo msingi wa kufaulu katika kila idara. Tunawezaje kumtengeneza mtu akawa mtu bora? Tunawezaje kumtengeneza kiongozi akawa kiongozi bora? Ni madrasa, na akiwepo ama wakiwepo walimu sahihi, kwa sababu kwenye madrasa ndiko atakapokwenda kusoma akaambiwa laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana. Atakwenda kufundishwa darasani umuhimu wa wazee hawa kuwapenda na kuwahurumia wadogo, na umuhimu wa wadogo kuheshimu wakubwa. Hili atakwenda kulisoma darasani. Lakini mtoto huyu tunayempeleka madrasa tunamuandaa pia, kama ni mwanamume aje kuwa mume, na kama ni mke mwanamke aje kuwa mke. Darasani ndiko atakapokwenda kusoma khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Haya mambo ya mitaani na mambo ya miziki tunawaachia wao, lakini mtoto kuanzia mdogo atakwenda akalelewa ajue katika wanadamu, katika maisha ya jamii, mtu mwenye thamani na ubora ni yule anayejali familia yake. Haya atasomeshwa kule, na Mtume akaonyesha mfano, nami ni mtu namba moja anayejali familia yangu kuliko nyote. Atakwenda kufundishwa kule, lakini darasani ndiko atakakokwenda kufundishwa ridha Allah fi ridha alwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu zapatikana kwa sababu ya radhi za wazazi wawili. Fi sababu ya radhi za Mwenyezi Mungu fi ridha alwalidain, radhi za Allah zitapatikana kwa sababu kwanza wakuridhie wazazi wako wawili. Atasomeshwa madarasani. Kwa hiyo tunamwandaa mtu bora wa kuja kukabiliana na maisha. Atakwenda kufundishwa mpaka mambo ya kiadabu. Alhayatu kifaa, maisha ni mapambano. Hawezi kukaa tu kishambashamba kibwegebwege. Dunia inahitaji mapambano ili ushinde. Hawezi kukaa bila ya kupambana kutafuta riziki, inshallah Mungu ataleta. Na watu ambao hawakuwa tayari kuleleka kidarasa, hata wakipenda dini masha Allah, lakini kuna mahala utaona panakosekana. Maneno magumu lakini yavumilie. Ndio maana unakuta mtu anatoka fi sabilillah tablighi siku 40 nyumbani na elfu 3, inshallah Mungu ataleta. Analetaje Mungu? Kwa mfano wewe ndio ushaondoka, Mungu ataleta, umeacha buku 3. Lakini akileleka anajua maana halisi ya Mungu ataleta. Analetaje? Ma'al akhdhi bil asbab. Lakini tukimpeleka darasani akasomeshwa vizuri, atajua kumbe dini hii haina mfumo mmoja, iwe wakati wote unafurahi tu, haiwezekani. Haiwezekani wakati wote uwe una huzuni, haiwezekani. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn la'allakum. Ndio maana unakuta Rawihu alquluba, katika riwaya nyingine Imam Ali, rawihu anfusakum, rawihu alquluba sa'atan ba'da saa. Unatakiwa ukifanya ibada, umetafuta riziki, inafika wakati akili zinachoka. Kaa kwenye TV, tazama TV, angalia mpira kidogo, mambo haya kidogo. Sio unang'ang'ania tasbihi muda wote tu, haiwezekani. Unaishi zama sio hii. Karne ya 21 unataka kuishi maisha ya karne ya tatu. Wa man asha fi ghairi dinihi mata kaiban, mtu akiishi zama sio zake atakufa kibudu. Karne ya 21 unataka kuishi maisha ya karne ya 7. Simu haramu ya kuchati, simu TV haramu, suruali haramu, wakati wote tu kanzu. Maisha hayo utayapata darasani. Chifta, Uislamu uko hivyo, yani kila kitu nakiona kimekaa sawa sawa. Lakini ukienda darasani ukasomeshwa vizuri, unaona maana halisi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kuwalea, kuwapenda, kucheka nao, kufurahi nao wake zetu. Sio kila siku anasonga ugali wa muhogo tu jikoni, siku nyingine mambo ya kijiseti, chipsi kuku, anaacha kidogo jikoni. Kuna watu hapa hajawahi kutoka na mkewe mwaka wa 12, sijui labda Sheikh Jongo hapo. Lazima umtoe. Vijana wanasema mtoe out, pamoja kutoa ndo out na out ndio kutoa. Mtoe out hivyo hivyo mara moja moja, ndio Uislamu. Pamoja na yote, hata wazee wana mahala pao, mkiwa mtende pale kidogo, mnatembea. Kadiri walezi wazazi wanapopuuza madrasa, ndivyo heshima na nidhamu za watoto zao kwao zinapoporomoka. Haya ni mavuno ya wazazi kutothamini madrasa. Basi faida ya kwanza inayopatikana kwamba watoto wanapunguza adabu kwao wenyewe, watoto wanapunguza thamani kwao wenyewe. Sina maana tusiwapende wake zetu, lakini nafika wakati leo mtu anaendeshwa na mkewe kama kuta, lakini hamjali babake, hamjali mamake. Watu hawajalelewa darasani wakaona kima ya mzazi na nafasi ya mke. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna kima ya mzazi alafu kuna nafasi ya mwanamke. Kwa mume, mke hana kima, ana nafasi. Mzazi ana kima, ana daraja. Niwaombe basi, kwa sababu muda umekimbia, nisitie maneno mengi sana. Ukitafuta katika ile dauru almadrasati fi islahi almujtama, nafasi ya madrasa katika kutengeneza jamii, basi madrasa ina nafasi namba moja. Nanyi ni mashahidi. Mwalimu wa madrasa kama hakumfundisha mtoto kusema bismillahi wakati wa kula na kumshukuru Mungu wakati wa kumaliza kula, hayupo baba wala mama anayemfundisha mwanawe mtoto wa mambo hayo, hayupo huyo hapo ambaye anamfundisha mwanawe anapotaka kula aanze kusema neno gani na akimaliza aseme neno gani, akiingia msalani aseme neno gani na akitoka aseme neno gani. Bali hatufundishi hata namna ya kusalimia. Imefika wakati wenyewe tunajishtukia, akija mgeni hayupo anayemwambia mtoto wake nenda kale na mgeni, unaona tutatukanika. Manake mtoto anakula utafikiri anacheza karata, huku kakamata huku analamba. Hao ndio watoto wa Waislamu, na sababu yake hatupendi madrasa, na tunaopenda madrasa basi tunapenda kwa sababu zingine, mipango mipango tu. Afadhali kidogo. Kwa hiyo niwaombe tulio na watoto, hebu tuongeze kasi ya kuthamini madrasa. Nayo ni sehemu ya kumshukuru Mungu. Kila siku anawaambia, hebu tazameni ufundi wa Mwenyezi Mungu alivyotuumba.
Na mwenyewe akataka tujifiche ndani, tujikague kiungo baada alipotaka Mungu mwenyewe, ili uone uwezo wake, labda utamheshimu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ukitaka kumjua Mungu usitafute nje, wewe mwenyewe kuanzia unywele mpaka chini, jifiche ndani, funga mlango, kagua kiungo baada ya kiungo. Mungu angeamua hiyo kidevu angeweka kwenye ulimi, ingekuwaje? Pua Mungu angeifanya inatazama juu na ingekuwaje? Laiti Mungu tunatazama huku lakini nyayo zingetazama nyuma, ingekuwaje? Laiti Mungu angeamua macho haya yaweke utosini, ingekuwaje? Achilia mbali, wengi tuliowapa maskini, ingekuwa pumzi hizi Mungu tunatakiwa tulipie kama bili ya umeme. Wengi mshakatiwa hii pumzi ingekuwa tunalipia kwa bili, ikiisha unakatwa mpaka ukalipiwa, maana ingekuwa umekufa. Mungu tunamfanyia nini? Twende madrasa, twendeni madrasa. Na kwenda kwetu tunaanzia wazazi tulioko hapa. Wengi mmesoma madrasa, lakini watoto zenu akili zenu zote zipo katika international school. Nyote mliokuwa hapa akili zipo international school. Watu wote tumeamanika na dunia, na dunia imetukaba, ishajua kwamba hawa Waislamu imani zao zinajengwa madarasani. Tuwatengenezee kitu, kwa sababu tayari tushahamanika na dunia. Tuwatengenezee kitu ambacho kitaongeza kuwafukuza madarasani. Saa 12 shule, saa 11 nyumbani, madarasa hamna tena. Mtoto anatakiwa apumzike, baba anaona kama mtoto anahitaji arudisha, maanake hakuna tena muda wa kwenda madrasa. Haya mliosoma mko hapa, siwataji kwa majina, tunakujueni wengine mnayo elimu ya sekula, wenye digrii 1, 2, 3. Nyie ambao kidogo umri wenu kama mimi na kunivuka mimi. Hivi mibegi ya sasa hivi, watoto wengi sasa hivi akisoma mtu mpaka kidato cha 6 mgongo wake unanolea kisu. Namna ulivyoweka sugu kwa mbegi kilo 35, mgongo unanolea kisu. Haya, nyie mlisoma kwa vitabu kama hiyo? Na ukitaka kujua sasa hivi hawasomi, wanasomeleza. Ile timetable tulikuwa tunahifadhi moja mara moja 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 mara. Sasa hivi watu ukimwambia 7 mara 2 anatafuta simu calculator. Akili zishadumaa, watoto wote hawana akili. Nilisema siku moja, tulipofika kila kitu fake. Tulipofika sasa hivi kila kitu fake. Mume fake, mke fake, shehe fake, mwanafunzi fake, imamu fake, maamuma fake, baba fake, mtoto fake. Tumefika hapo, kila kitu fake, hakuna original. Na ndio maana mpaka simu fake. Na ukitaka kuamini humo kwenye dini tumefika pia, mwanafunzi anakaa kikao na mwanafunzi kumteta shehe. Mwanafunzi anakaa na wanafunzi wenzie wanamteta nani? Mwanafunzi feki. Mwanafunzi anatia mimba mtoto wa shehe wake feki. Original huyo? Huyo mtoto wa shehe afadhali, mke wenyewe wa shehe wanamvizia. Sio maskhara, wanafunzi feki na imamu feki. Katoni mbili za tende zinakuja msikitini, moja nzima nzima apeleka nyumbani, moja msikitini watu 400, yeye moja peke yake, imamu naye feki. Sasa turudi katika msimamo. Darasa ndio kila kitu, madrasa ya tulee, walimu tubadilike, wazazi tubadilike, walimu tubadilike, wazazi tubadilike. Hadhara hizi tunakuja sio kwa sababu ya dufu tu, kuja kuusoma Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuletea nini, nini tunatakiwa kufanya, kwa sababu kila mmoja kuanzia mimi mpaka wazee wetu hawa tuna makosa yetu. Kwa hiyo yanaposemwa ndio tunasoma, tunajisema, na wala hutakiwi kununa. Kama alivyosema Sheikh Hussein, umeguswa uzinifu, ukijua wewe mzinifu, basi dawa yake sio kununa. Dawa yake kusema mimi mpaka lini? Akisema mimi nipo tu, sina rudi nyuma. Kwa sababu bahati nzuri Sheikh hakutaja majina, unajua mimi kama hapo mimi hapo, ikifika sema hapo mimi hapo. Ila sasa bahati mbaya kuna wengine yakitajwa mawaidha hakuna mara wanapokosekana, ndio sasa mtihani mwingine. Ikitaja kamari anasema mimi sipo, lakini kubeti nipo.
Kila kinachotajwa yeye yumo. Sasa huo mtihani mwingine, tubadilike, turudi na njia nyepesi kwanza, tushikane kisawasawa kuzijali madrasa na walimu wa madrasa, tubadilike, tushike kazi yetu sawasawa, tufundishe kisawasawa, dhamana tuliyopewa na wazazi wa watoto tuwashike sawasawa, tuwape elimu. Allah atubariki katika hayo, Allah aturekebishe. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.